Jambo ambalo ningependa kusihi sana asasi za usalama wakati kama huu, wakati ambapo taifa na vilevile wanahabari wanaadhimisha siku hii, tupatiwe nafasi tunapokuja kuuliza idhini, tupatie nafasi angaa ya kujieleza. Sisi hatuhusiki na mambo ya maandamano. Na wanahabari itilie maanani kwamba ni wanahabari, sisi tuko huru, hatuangazii mrengo wote, hatuangazii pande yoyote. Kwa hivyo kile ambacho labda watu wanasema huenda na sisi kwamba wanahabari watachukua mirengo ama wanaangazia masuala ambayo tumeona wanahabari wengi sana wakidhulumiwa, ni swala ambalo wanahabari tunakashifu na tunataka tupewe uhuru.
Unapata kwamba wakati tunachukua habari zile za kisiasa, unapata kwamba wanahabari wanapitia hali ngumu sana, wanapigwa na goons na watu ambao hata wajulikani. Hivyo basi tunasherehekea siku hii tukisema kwamba sisi wanahabari, sisi ni watu kama kawaida na sisi ni Wakenya. Tunapotafuta habari, wacha tukaweza kupata zile habari ambazo zitasaidia haswa sana kufikia wale ambao ni wananchi.
Ukikosa kumpatia mwanahabari habari ambayo anataka katika ofisi yako, ukikosa kumpatia ni njia moja ya kumdhulumu. Si ati kumchapa wakati ambapo labda anaangazia masuala tofauti, lakini wewe ambaye unakosa kumpatia habari ambayo anastahili kuifanya ili apeleke katika vyombo vya habari iweze ikasikika, ukikosa kumpatia habari hiyo umeweza kumdhulumu.
Na tunataka kwamba waandishi wapewe uhuru wao wa kufanya kazi, kwa sababu wakiwa na huo uhuru then society itapata maendeleo ambayo inafaa. Jukumu kubwa la waandishi wa habari ni kuangazia masuala ya maendeleo katika jamii, masuala ya elimu na masuala kama ya kukosoa wale ambao wako katika uongozi, kuwa hold accountable.
Sisi tungependa sana haswa kama serikali kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata ajenda zetu kama serikali, wapate kujua serikali inafanya nini. Kwa mfano kama vile Fernandes Barasa, gavana wetu, anazo zile pila zake sita. Tungependa mwananchi azifahamu vizuri anapotekeleza ziwafikie sawasawa. Lakini kama mwanahabari unapokuja utapata ukinzani unaingilia kidogo tu wakati unataka kuzikuta kwa haraka kabla ya kujitayarisha sisi ama sisi kuulizwa tujiandae, tukupe mwongozo wetu tulivyojiandaa. Kwa hivyo ningeomba tu hivi kwamba kama wanahabari tunapotafuta taarifa hizi tuweze kutilia maadili yetu maanani.